Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na madarasa haya ya kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Shifa cha Al-Qadhi Iyadhi. Na tulikuwa tumeanza maelezo ambayo Al-Qadhi Iyadhi anaeleza sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam za kiwiliwili, na tumefika jambo la mwisho ambalo tumeligusia ni maswahaba kumsifu Bwana Mtume, yani ile nyele yake. Wanasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ana nyele katika kifua chake. Nyele yenyewe ni nyembamba, si nyele nyingi kwenye kifua, la, ni nyele nyembamba ambayo inashuka kutoka kwenye kifua mpaka kwenye kitovu. Ya salam, angalia jamala, angalia uzuri. Asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam laysa bitawili albaini wala bilqasiri almutaraddid, kuwa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa si mrefu sana kupita kiasi mpaka ukimwona washangaa, ili nalo jirefu, wala bilqasiri almutaraddid, wala si mfupi sana mpaka ambayo yani inadhihirika ule ufupi wake. Kwa hivyo hakuwa mrefu sana wala hakuwa mfupi sana. Subhanallah. Watu wakisikia katika baadhi ya mashairi, baadhi ya maulama wakimsifu Bwana Mtume wakisema si mrefu si mfupi, watu wanashangaa. Zimetoka kwenye hadithi jamani, hizi ni maswahaba radhiallahu anhum ndio wamemsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sio mambo watu wameyatunga tu kutoka kwenye akili. Haya ni mambo yana asili na usuli kama wanavyosema wenyewe. Kisha asema yeye mwenye hadithi asema wa maa dhalika, na pamoja na hayo ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata kama si mrefu kupita kiasi na si mfupi kupita kiasi, ilikuwa hatembei na mtu yoyote ambaye anajulikana kuwa ni mrefu, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwa ni mrefu zaidi, aonekana kama ni mrefu zaidi. Yani akitembea na mtu ambaye maarufu ni mrefu sana, bado Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aonekana kana kwamba yeye ni mrefu zaidi. Ilikuwa ni katika miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha anasema kana rajila sha'ri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa rajila ash-sha'r. Maana ya rajil ni nyele, maana yake nyele ambazo ni rajil, maana yake ni nyele ambazo si ngumu sana ama hazija utasema sio kusokotana, si kal utasema vipi, yani si nyele zenye mawimbi mingi wala si nyele ambazo ni straight moja kwa moja. Ilikuwa ni kati na kati, ilikuwa nyele zake ni kati na kati. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema sahaba alikuwa akicheka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la ilaha illa Allah, utadhani ni kama mawingu meupe, yani manake meno yake yalikuwa meupe sana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha alikuwa akizungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utadhani ni kama nuru yatoka kwenye meno yake. Ya salam, ya salam. Asema alikuwa ahsana nasi unuga, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio mzuri zaidi watu wenye nini shingo, yani shingo yake ndio shingo nzuri zaidi. Kisha asema laysa bimutahhamin, laysa bimutahhamin, maana yake si mnene Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mnene mpaka mtu akaangalia asema huyu ni mnene. La, si mnene ati kupita kiasi ati mtu akasema huyu mnene huyu, taban. Wala mukaltham, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala alikuwa uso wake si nini la ilaha illallah, afwan, mutahham ndio maana yake uso wake yani haujafura, sio unene wa mwili tu, yani alikuwa si mnene wa mwili na pia uso wake haujafura. Maana yake uso yani ikiwa mtu kawaida ni mnene, uso pia unafura. Sasa anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa uso wake haujafura. Kisha wala mukaltham, wala si mtu ambaye uso wake ni raundi kamili, la, uso wake haukuwa raundi kamili, maana yake ile raundi kamili ndio ishara ya kuwa kidogo mtu ni mnene. Kisha alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama sasa anapokea kadhiyadhi, sasa anamueleza Al-Bara, Bara bin Azib sasa kama alivyopokea aitaja al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim, asema ma raaitu min dhi limmatin fi hullatin hamra ahsana min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya salam, hadithi iko kwenye Bukhari, iko kwenye Muslim. Asema huyu sahaba Al-Bara bin Azib, ma raaitu, mimi sikuwahi kuona, min dhi limmatin, kwa mtu yoyote la ilaha illallah Muhammadur rasul, kwa mtu yote mwenye nywele, manake alima ni nywele ambazo zimefika karibu kwenye nini, kwenye mabega. Sasa sema mimi sijaona mtu yote mwenye nywele zenye ambazo zimefika mpaka kwenye mabega, ahsana, ambaye yani amependeza, ambaye ni mzuri, min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuliko bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sijaona mtu amependeza kuliko bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya salam.
Fi hullatin hamra manake katika nguo nyekundu. Katika nguo nyekundu, na maulama wameeleza yani nguo nyekundu katika baadhi ya hadithi zimekuja, yani ni nguo nyeupe lakini ina laini laini za nini, za wekundu, si ati ni nyekundu yote. Naam. Kisha pia akapokea maneno ya Abu Huraira radhiallahu anhu, asema Sayyidina Abu Huraira asema ma raaitu shay'an ahsana min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya salam. Asema Sayyidina Abu Huraira, mimi sikuona kitu bora kizuri kuliko mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya salam. Angalia masahaba wana bahati kubwa sana kuishi na bwana mtume. Bahati yao bwana. Mungu inshallah atuonyeshe bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni uzuri, hii ni jamala aina gani? Haiwezekani mu'min iwe hatamani kumwona bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani mu'min iwe anampenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na hapendi kusikia sifa zake nzuri nzuri. Asema Abu Huraira, kaanna shamsa tajri fi wajhihi. Ya salam. Asema ule uzuri wake ni kana kwamba jua linatembea kwenye uso wake, namna ambavyo uso wake umenawiri, namna ambavyo uso wake unabashasha. Asema wa idha dhahika yatala'la'u fil juduri, wa idha dhahika yatala'la'u fi aljuduri. Yani maana yake asema na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akicheka, subhanallah, basi ile nuru yake yani uso wake unanawiri zaidi na zaidi na zaidi, subhanallah, mpaka hata ikiwa kuna sehemu ni karibu na ukuta, basi ule ukuta waweza kunawiri. Utaona kama kana kwamba ule ukuta pia umenawiri kutokana na nuru inayotoka kwa uso wa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndio jamali yake bwana mtume, huu ndio uzuri wake. Kisha Jabir ibn Samura asema katika hadithi hii hadithi ambayo imetangulia ya Abu Huraira imepokewa na al-Imam at-Tirmidhi na pia al-Imam al-Baihaqi na Ibn Hibban pia ameisahihisha. Naam. Kisha Jabir ibn Samura asema kuna mtu alikuja akamuuliza yeye Jabir, kana wajhuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam mithla sayfi, je, ulikuwa uso wa bwana mtume ni kama upanga? Yani manake mashallah una nuru kama upanga, ni mkali kama upanga. Akasema la, Saidina Jabir bin Samura akasema la, bal mithlu shamsi wal qamari, bali ni mfano wa jua na mwezi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ummu Ma'bad katika kumsifu bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema radhiallahu anha, bakhti yake Ummu Ma'bad asema ajmalu nasi min ba'id, kuwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndo mtu mzuri zaidi kutoka mbali, wewe ukimwangalia ona ni mzuri zaidi. Wa ahlahu, ya salam, yani na ndo mtamu zaidi, wewe ukimwangalia wasikia raha zaidi. Ya salam. Wa ahsanahu, wa ahsanuhu min qarib, na yeye ndiyo mzuri zaidi kutoka kwa, yani akiwa karibu. Sallallahu alayhi wasallam tasliman kullama dhakarahu dhakiruna wa ghafala an dhikrihi alghafilun. Ya salam. Umm Ma'bad katika hadithi yani aliyopokea asema kuwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa mbali yeye ndo mbora, yeye ndo mzuri zaidi, na akiwa karibu ndo kuna utamu zaidi wa kumuona, na yeye ndo alikuwa mzuri zaidi pia. Subhanallah. Kisha hadithi ya Ibn Abi Hala, Hind bin Abi Hala asemaje? Yatalala wajhuhu talalu alqamari lailatal badri. Ya salam. Yatalala wajhuhu talalu alqamari lailatal badri, asema uso wake ulikuwa unanawiri, unametameta, uso wake unametameta kama vile ambavyo mwezi unametameta ile siku ya 14 15. Ukiangalia siku ya 14 15 ya mwezi, toba mwezi wa Kiislamu, mwezi wa Kihijri, utaona manake ule mwezi huo umekamilika 14 15 ndio inaitwa Lailatul Badri, zile siku tatu zile 13 14 15, utaona mwezi umekamilika. Hata ukitoka nje huhitaji taa, manake mwezi umefanya nini? Umenawiri sana sana sana. Basi asema uitwaje, uso wa bwana mtume ulikuwa hali hiyo. Subhanallah. Kisha Saidina Ali asema, ndio hadithi ya mwisho inshallah tutamaliza nayo. Asema Saidina Ali radhiallahu anhu wa karramallahu wajha, akimsifu bwana mtume asema man raahu badihatan habahu wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu sallallahu alayhi wasallam. Ya salam. Saidina Ali katika hadithi asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Man raahu badihatan habahu, yule ambaye atamuona ghafla ghafla hivi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam atamuogopa, atapata utisho. Yani bwana mtume alikuwa na utisho sallallahu alaihi wasallam. Kisha sema waman khalatahu ma'rifatan ahabbahu, na yule ambaye ana interact na bwana mtume, ambaye anaingiliana na bwana mtume kwa kumjua, ahabbahu, atampenda tu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakuna namna. Kisha asema yaqulu na'itu, anasema yule mwenye kumsifu, atasema yule mwenye kumsifu bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lam ara qablahu wala Ba'dahu mithlahu sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi sijaona kabla ya huyu au baada yake mfano wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala kweli hakuna mfano wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna kiumbe kama yeye bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate kumuona bwana mtume, tupate kuona uzuri kama hunu, na atujalie kweli tufungamane na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.